Mkoani Morogoro ambapo tunaambiwa kuwa halmashauri ya wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro imepata uongozi mpya wa baraza la madiwani baada ya wajumbe wa baraza hilo kumchagua Daudi Ligaziwo, diwani wa kata ya Sanje, kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kuwa mwenyekiti wa halmashauri hiyo kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Taarifa ya Remi Yasinti kutoka Morogoro inasomwa hapa studio.
Tukianza matokeo ya uchaguzi wa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kilombero, MI Richard Douglas wa CCM amepata kura 18. Adam Bakari Sungura wa CUF amepata kura 19. Kwa hiyo natangaza rasmi Bwana Adam Bakari Sungura amechaguliwa na kikao hiki kuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya. Idadi ya wajumbe waliopiga kura ni 37, idadi ya kura zilizoharibika 0, idadi ya kura halali 37. Kwa maana hiyo basi, matokeo ya Bwana Daudi Ligaziwo wa Chama cha Mapinduzi amepata kura 19. Bwana Godfrey Joachim Wena amepata kura 18. Bwana Daudi Ligaziwo, mheshimiwa huyu ndio amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya.
Mimi Daudi Peter Ligaziwo naapa kwamba nitaitumikia halmashauri ya wilaya ya Kilombero kwamba nitailinda na kutetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa utaratibu, sisi ni viongozi. Inafika mahali mtu anaumwa, unatakiwa uthibitishwe daktari. Mpaka hapa nilipo sijapokea cheti chochote cha mjumbe yoyote. Wote walisaini zile fomu, wanajua kusoma na kuandika, lakini sijapokea cheti cha yoyote kwamba yuko hapa wakati huu mchakato tunasubiria kupiga kura amepunguka macho.
Kwa upande wa serikali, hatutamvumilia kiongozi yoyote wa kisiasa atakayeanza kuhubiri siasa badala ya kuhubiri maendeleo ya wananchi. Huu wakati sasa hivi ni wakati siasa za majukwani zimekwisha pita, mabingwa walionekana na pengine mabingwa zaidi mlikuwa nyinyi ambao ndio mmeshinda. Sasa umefika wakati wa kutekeleza yale ambayo yako mezani kwa vitendo.
Katika hatua nyingine, mbunge wa jimbo la Kilombero Peter Lijualikali alishangaza wajumbe kwa kuzua taharuki baada ya kuingia kwa nguvu katika eneo la ukumbi wa halmashauri ya wilaya hiyo akiwa na gari lake lenye nambari za usajili T 166 BFR Land Rover, wakati wajumbe wakiendelea na zoezi la kuapishwa, wakati si mjumbe wa baraza hilo, huku akidhibitiwa na polisi waliokuwepo katika eneo hilo. Awali uchaguzi huo ulipangwa ufanyike Disemba 15 mwaka jana, haukuweza kufanyika baada ya akidi ya wajumbe kutotimia kwa mujibu wa sheria na kuahirishwa hadi Januari 25 mwaka huu, ambapo pia haukufanyika kutokana na hoja zilizojitokeza kuhusu kupiga kura kwa wabunge wa viti maalum kutoka nje ya halmashauri hiyo.